Watu wangu, natumaini mmeamka salama na tunashukuru Mungu manake tumeanza wiki mpya. Mungu awatangulie kwa mipango yenu na kwa mambo yenu ambayo mnafanya. Mungu awatangulie yaende salama. Hapa ningependa kuzungumzia kuhusu hawa mambo ninayoyaona kwa kina Afande Mary na huyu Afande Alex. Hapo yani unajua hizi kesi zote ukiangalia zinashirikiana na hawa hawa watu wakina Mavingumu hawa wakina nani hawa, manake ni kile kikundi kimoja. Sasa tumeangalia tukaona, mwanzo sikupendezewa sana na vile Mary alifanyia Mariam, wakati Mariam alikuwa ni yeye aliyemtafutia mtoto, na vile alivyomtafutia mtoto akaletewa maneno na mwenzie ya kwamba ajitenge na wakina Bella, ajitenge na huyo Mariam. Sasa maneno kama hayo, kuna wakati mtu ukiambiwa maneno usikurupuke tu mbio. Ndiyo maneno mengine yanaumiza. Mary akiangalia upande wake alienda, hakuna aliyekuwa anajua kwake, na ni huyu nini Mariam ndiye alikuwa yajua kwake, na akaja akatakiwa. Lakini pia kwa upande mwingine ni vizuri usikurupuke mbio ukiambiwa maneno, jaribu kufikiria pia na wewe uangalie uone, lakini huyu mtu naye ndiye alinisaidia kupata mtoto. Huyu mtu ndio amekuja tu, mtoto ampotea miezi 6. Huyu ndio amekuja akanisaidia nikampata huyu mtoto. Tena huyu mtu mmoja ndio umekuja atakiwa nyumbani, alafu huyu mmoja ndio umempigia akakutuma vile utapewa gani yake na ule anayekupa urongo. Sasa huyu mtu mmoja ndiye amekusaidia kutrack kwenda kwa wale wakora. Sijiulize tu kuwa kama ni huyu na ni yeye ndiye alinisaidia kutrack wale wakora, na kila saa tukimpigia simu akisema wale wakora wako mahali fulani mpaka tukawapata. Angekuwa kuna mtu mbaya, si ndio angealert wale wakora wakakupiga vizuri wakakufanya vile walivyotaka kufanya mkiwa kule porini. Mambo kama haya wazajiuliza ukasema lakini mimi hii I add up. Kisha ukae pia uunganishe hizo dots useme hapana. Kisha sasa ukitaka kuconfront huyo mtu usimuende na makasiriko makelele, ongea naye vizuri muelewane. Manake mkiwa kila mtu apiga kelele mtaelewana. Unaona, utakuwa unarusha mishale ambapo sipo. Sasa yeye akampiga huyu Mariam kelele, mwishowe imejulikana ukweli kule ya kwamba haikuwa hivyo. Utamwangalia huyo mtu vipi kwa uso ambaye amekusaidia kutafuta mtoto, eh? Amekusaidia kutafuta mtoto, tena huyo ndio wanakuambia ni mbaya. We hauwezi kutumia tu akili ukaona wameona huyu ndio amenisaidia. Manake Mary tangia alikuwa mgonjwa, hakuna aliyekwenda kumuona kwa hospitali kasoro nani huyu Bella. Waofisa wenzake hawakuwa wakienda mwangalia. Sasa kama watu wanakuchukia namna hii, ama ikiwa wapiga kelele namna hii kwa kamera, je, mkiwa kule ofisini ama mkiwa commission, wafanya vipi wenzako mpaka ifikie wakati hawawezi hata kuja kuangalia, hawashughuliki na mambo yako? Alex pia ulimkasirikia ukampiga kelele vile vile. Alex akakuelezea vile kulienda. Haya, baadaye ukakuja ukashusha roho. Hiyo ingekuwa ni funzo ya hiyo siku ukimpigia Alex kelele ungejua vile unaweza ongelesha watu. Haya, nashukuru mmemaliza mambo yenu, mmeregeshana pamoja. Manake hata nawaona mkiwa mnamsaidia nani? Mnamsaidia officer Alex. Turudi sasa kwa huyu Alex naye. Alex tukiangalia ile siku wakati OT alikuja akipigwa na Tycoon. OT alisema hicho kichwa chake hicho ndio kinipandisha mizuki. Mpaka nikaangalia nikasema hapa wacha nifanye nini? Acha nikikinakaa kama kinembe. Akawa yosema hata nitakushikia yeye umuone vile hicho kichwa kinakaa. Akasema nitakushikia yeye, na Tycoon naye akasema kuwa mimi nitapiga simu, nikipiga simu tu hivi huyu aje yachukuliwa. Tukiangalia tumeona huyu IPOA jana, ule hata si IPOA wa ukweli. Manake alikuja akitaka na nia ya kumshika nani? Ya kumshika Jay. Haya, hiyo nia ya kumshika Jay ndio Jay akamuita huyu Alex. Mbona Alex alikuwa yamrushia maswali yakamwogopesha? Mbona Alex alisema nampigia ofisa mwenzangu, waofisa wenzangu waje. Alafu sasa kama ni kutushika utushike pamoja. Mbona aliondoka akaenda zake? Ni kumaanisha ni mpango wa OT, wamepanga wakapanga wakahonga kwa kuhonga ili Alex afanye nini? Ili Alex ashikwe. Manake Alex analalama anasema kuwa tangi nilikuwa nafanya kazi yangu vizuri mpaka haya yakatokea. Tukiangalia Alex huku kwenda kupelekwa kule nani Garissa kule akafanya kazi kule. Kule kwa ni mateso matupu kule, wakabiliana na Al-Shabaab kule. Lakini alipelekwa kule kwa sababu alikuwa afanya nini? Yuasimamia hii kesi ya wakina nani hawa Wakulungwa. Wakati walikuwa wamechukua mtoto wa nani, wakati wamechukua mtoto wa J. Ndio wakampeleka kule ili asishughulike na hii kesi. Ikawa ni mateso tu kwa mateso huko, ambapo hata saa hii wanamwekelelea mastori zingine. Ni tukiangalia yote tisa hapa ni vile hapa tu ni nani, sijui watu wangu mnaonaje, atolewe tu dhabihu yake na yeye apate kupewa ulinzi. Wakijaribu kumtafuta kwa huku wanashindwa, wanajaribu huku wanashindwa. Manake sasa hapa wanampangia. Unasikia Mary naye ndio huyo anasema, sema ni nini ulifanya, ni nini ulifanya, ni nini hii mimi ninasikia, tumefanya kazi mimi na wewe pamoja, ni nini hii mimi ninasikia. Yaani ni kama ambaye Mary anaongea, ni kama ambaye yuwapatia wale pia nguvu ya kwamba yale anayoyasikia ni ya ukweli. Hapa tu tumtie Alex maombi, manake Alex amefanya kazi mzuri sana. Then wanalalamika kwamba zile video walituma pale zilikuweko ni video mbaya. Zilikuweko ni video mbaya. Na OT pia naye yuko na nani. Na sasa hizo video ule msichana OT akiwa akifanya naye, akitaka kuna nini naye ndio wamshike OT. Si ilikuwa kwa wakina Jane ndio walikuwa na rekodi hizo video, si OT ndio alikuwa rekodi hiyo video. Alikuwa kwa ni wakina Jane ndio walirekodi wakaposti. Unaona hata nani huyu nani Mariam anasema si video zote zafaa kupostiwa, kuna zingine hazifai kupostiwa manake zinatia watu wengine taabani, na hiyo ni kitu watu wasema kila siku. Sasa watu wangu, kindly mimi nasema tu tumuombe Alex, tumtie kwa maombi, na ikiwezekana mimi ningeona tuweke, yani mimi natoa sauti, lakini na nyinyi pia mnisaidie kwa upande mwingine ili tuseme haya maneno kipamoja. Alex akatolewe dhabihu yake na yeye pia watu wakamtolea dhabihu yake kule kwa J yuko, maanake hata tuko tu fans wale wale wamoja, ili na yeye Mungu amlinde, wakimtafuta pabaya wasimpate, manake IPOA wanakuanga, mnajua vile huwa wako wanaupuzi sana. And then sasa hawa ndio wameongwa sasa. Ni hayo tu watu wangu, mtie Alex kwa maombi, na ningeonelea tu angemtolea dhabihu yake ili kazi yake isimame, manake Alex amegusagusa kidogo kuhusu familia yake vile iko. Ni yeye ndio wanamtegemea yeye. Si umeona kasista kake vile kalivyo, kakataka kuuza kidney ya mama yake kwa sababu unajua kale kasista kake kanzaliwa na baba mwingine tofauti. Alex ana baba mwingine tofauti. Sasa ukiangalia mama yao hana, haishi na wale one of those men, yuko peke yake, kumaanisha Alex ndio kila kitu hapa nyumbani. Na sasa Alex vile ni kila kitu, jamani, tumsaidieni kazi yake isimame, tumsaidieni na maombi, tumsaidieni jamani vile tunavyoweza. Hayo tu watu wangu, mshinde salama, na hii wiki iwe ni wiki ya baraka, na wawishie good luck katika hii wiki. Na tuko karibu kufungua mwezi, tufungue mwezi tukiwa tunaacha zile shida na majaribu tumekuwa tukiyapitia huu mwezi ambao unakamilika huu. Tukaze kamba, tufungue mwezi mpya na mambo mapya. Nawapenda sana.